Sasa wewe unasikia aje? Ati leo Shori wa Spares, huyo ni Dama wa Spares eh. Alafu Zaku, usikii bana, wote wawili leo wako kwa koti. Na ile ngori yenye iko kwa koti leo ni ile ngori yenye ilikuwa hapo hivyo 5 months ago. Sasa ile kesi ndio inasikizwa tena pia leo. So unajua kuna time yenye Zaku alikuwa ana attackingi Dama ile tu openly. Unajua kuna ile naona Dama aki advise ma bloggers na ma content creators that kama msee anapeana stories za jaba ama kitu yenye unapeana hauko sure, tumia vitu za like Shori wa Spares kama hivyo vile nimesema, like ule dem, like hatuwezi jua nani unaongelelea, but tutashinda tukiguess, so hata mtu hawezi kusujua ajui nani. But so ukikaa ile direct kama vile Zaku alikuwa anaingilia Dama, Dama anasema that inachoma in terms of hii kampuni yake ametumia maganji, amespend time mingi sana na kila kitu mingi, so hawezi kubali mtu kama Zaku kukuja hapo hivyo kukam kumharibia hiyo kampuni yake hivyo. Sasa leo vile tunabonga, wako kwa koti wote. Dama yeye mwenyewe ameingia leo. Ile ingine sikuonanga kama alikuwa, but ya leo ameingia. Juu hata ile ingine Zaku aliambianga wachange 100K. Na wasee sijui kama walikam through ama ni aje, but achana hiyo part, si important to focus kwa leo. Dama ametokelezea hapo hivyo, ako na lawyer wake na bado pia ako na investigator ule mwenye alikuwa anachunguza hiyo kesi, na sasa hapo ndiye alikuwa anapatia au mablogger advice zile za hey, rada. So alikuwa anasema bana, watu wasipochunga watawekwa ndani wapatane na Simon Kibe. Unajua Simon Kibe? Huyo ni ule jamaa ile program ya Jera ine Shito, ile program ya wasee kuongea wakiwa jela, like ni nini imekuwa ikiwafanyikia na mavitu kama hizo. But pia sasa Dama akimalizia, Dama well ni kama anataka kusikia vile watu watasema, but Dama I think tu ni ile yenye anataka akimbishe Zaku Zaku aheme mpaka saa ajue kuna wasiwezi kimbizana na wao. Juu Dama akimaliza hapo hivyo mwisho anauliza ati kama amsamehe. Kama Dama anauliza kama amsamehe, si already yeye mwenyewe ashajua. Anajua tu watu watasema amsamehe bana. Dama samehe huyu kijana mdogo. Na wewe Zaku mzee, kuna siku nilikwambia tukibonga tusinini man. Kaa chini hata usiingililie wasee. Wewe peana tu stories za jaba. Wewe watu hawagesingi uko pande gani? So mazee samehea Zaku bana. Zaku arudi mboka, Zaku anakuanga vibes. Napenda sana kumsikiza. Big up Zaku na big up Dama. Mazee niyo shughuli sijirudie tena mazee. Sasa wewe unasikia aje? Ati leo Shori wa Spares, huyo ni Dama wa Spares eh. Alafu Zaku, usikii bana, wote wawili leo wako kwa koti. Na ile ngori yenye iko kwa koti leo ni ile ngori yenye ilikuwa hapo hivyo 5 months ago. Sasa ile kesi ndio inasikizwa tena pia leo. So unajua kuna time yenye Zaku alikuwa ana attackingi Dama ile tu openly. Unajua kuna ile naona Dama aki advise ma bloggers na ma content creators that kama msee anapeana stories za jaba ama kitu yenye unapeana hauko sure, tumia vitu za like Shori wa Spares kama hivyo vile nimesema, like ule dem, like hatuwezi jua nani unaongelelea, but tutashinda tukiguess, so hata mtu hawezi kusujua ajui nani. But so ukikaa ile direct kama vile Zaku alikuwa anaingilia Dama, Dama anasema that inachoma in terms of hii kampuni yake ametumia maganji, amespend time mingi sana na kila kitu mingi, so hawezi kubali mtu kama Zaku kukuja hapo hivyo kukam kumharibia hiyo kampuni yake hivyo. Sasa leo vile tunabonga, wako kwa koti wote, Dama yeye mwenyewe.